Hakika huu ni mwaka wa Haji Manara na mwaka huu ni kama hajaanza vizuri kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinamtokea. Hivi karibuni kuna story mbalimbali kuhusiana na yeye na Zailisa. Lakini pia unakumbuka vizuri kabisa tarehe 14 mwezi huu hapa wa pili, siku ya Valentine, kuna picha ambayo aliposti mke wa zamani wa Haji Manara. Huyu dada anaitwa Ruby. Ruby alikuwa ni mpenzi wa Haji Manara na kwa bahati nzuri Haji Manara pamoja na Ruby walibahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Garib, na tumeona namna ambavyo kipindi kile Haji Manara alikuwa anamjali sana huyu mwanamke. Inasemekana katika wanawake wote ambao Haji Manara alikuwa nao, huyu ni mwanamke pekee kabisa ambaye Haji alimpenda kwa hali na mali. Ukiangalia kipindi kile alikuwa anamnunulia zawadi, anaonyesha upendo wote kwa huyu dada anaitwa Ruby, lakini kwa baadaye ikasemekana kwamba mambo hayakukaa vizuri na ikapelekea Haji Manara pamoja na Ruby kuachana kabisa mwaka huo, mwaka jana, na kama sio mwaka jana ilikuwa ni mwaka juzi. Sasa baada ya Haji Manara pamoja na Ruby kuachana, Ruby akabaki na mtoto wake na alikuwa anamlea vizuri kabisa, lakini leo hii Ruby amefunguka vitu vizito kabisa kuhusiana na matendo ambayo Haji Manara anamfanyia, na watu wengi wanasema pengine Ruby ni kama anamuonea wivu huyu mpenzi wa sasa hivi wa Haji Manara anaitwa Zailisa, ambaye pia inasemekana kwamba Haji Manara na huyu dada sasa hivi wameachana. Sasa Ruby ameandika maneno mengi sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Amesema, Haji Manara, naomba uache kabisa kumposti mtoto wangu kama unashindwa kumlipia pesa za matumizi, lakini si pesa tu, hata kumjulia salamu mtoto wako. Inasemekana kwamba Haji Manara tangu alipoachana na huyu dada anaitwa Ruby hajawahi kabisa kumjulia hali mtoto wake wala kutuma pesa za matumizi, hivyo jukumu lote la malezi na nini lipo mikononi mwa huyu dada anaitwa Ruby. Sasa moja kwa moja Ruby amemwambia maneno makali kabisa Haji Manara, na anasema ukome kumposti mtoto wangu kama unashindwa kumlipia pesa na vitu kama hivyo. Bana, huu mwaka hujakaa vizuri kwa Haji Manara, na watu wengi wanasema pengine haya maneno yote ambayo ameongea Ruby ni kwa sababu ana wivu, lakini ajue tu kwamba hata huku upande wa pili wa Haji Manara pamoja na Zailisa mambo si shwari kabisa, hivyo hakuna haja ya Ruby kuwa na wivu tena, kwa sababu Zailisa na Haji Manara muda wote wanaweza kupeana talaka. Bana. Hebu hapo chini tukutane kwa pamoja, uta subscribe, utaandika comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.